Habari, mimi ninaitwa Rachel Robin na hii ni Robin Media. Ninataka nikueleze juu ya maneno ya Benjamin Netanyahu ambayo yameleta ukakasi kidogo kutokana na historia ambayo imeonekana ikienda tofauti na kauli alizozitoa juzi katika moja ya video zake ambazo alikuwa akihutubia. Sasa, kauli gani hiyo aliongea? Benjamin Netanyahu aliongea kauli kwamba afadhali wao wanawaonea huruma wa Palestina kwa kuwapa taarifa kabla ya kuwapiga, akimaanisha kwamba hawapigi kwa kuwastukiza, anawapiga kwa kuwapa taarifa kwanza ili wapate nafasi ya kuhamisha mizigo yao na kuhama wenyewe ili kuokoa maisha yao, kisha ndo anarusha mashambulizi. Na ni kweli Wapalestina pengine huwa wanapokea, kwa sababu saa zingine huwa wanasema japo wanalalamika, wanapewa hizo notes kwa muda mfupi zaidi. Lakini je, kuwapa taarifa watu wakati unawapiga ni jambo la huruma au kiuhalisia ni kwamba hii ni sheria ya kimataifa? Sheria za kimataifa zinataka unapokuwa vitani utoe taarifa kwa raia ili raia ambao wanataka kulipiga. Kwa hiyo hata Vladimir Putin kule Urusi na yeye pia hivyo hivyo, taarifa lazima zitoke kwamba nitapiga maeneo fulani ili raia waondoke katika hayo maeneo. Sasa basi turudi katika kauli ya kufananisha kinachotokea kwa Wapalestina na kilichotokea kwa Wayahudi kule Ujerumani, ambako walisema kwamba wenyewe kule Ujerumani Hitler alikuwa anawaua bila taarifa. Na kurudisha katika historia, Adolf Hitler tunafahamu kwamba alikuwa hawapendi Wayahudi na aliua Wayahudi wengi sana. Inasadikika aliua Wayahudi karibu milioni 8 na amekuwa akisemekana ni dikteta mbaya sana. Lakini katika hichi kipengele cha Adolf Hitler kuua Wayahudi milioni 8, naombeni nikirekebishe vizuri. Hapa duniani sio asili ya watu wa Kiyahudi pekee ndo waliopata mateso na kuuliwa wengi kiasi hicho. Afrika, King Leopold aliua watu wengi sana pale Kongo. Nafikiri pengine inaweza ikafika idadi ya milioni 8 au na zaidi. Kwa hiyo ilitakiwa tunapoambiwa kwamba Hitler ni dikteta na Leopold mfalme wa Ubelgiji, ilitakiwa pia tuambiwe ni dikteta. Lakini ukiachilia hivyo, Waingereza walipoenda kuchukua makoloni kule Amerika ya Kaskazini, na leo hii ndo nchi ambao wanaiongoza. Wahindi wekundu wazao halisi wa Amerika ya Kusini pale, habari zinasema waliuliwa karibu milioni 100 au milioni 100. Idadi ni kubwa sana ya Wahindi wekundu waliouliwa Amerika ya Kaskazini na wazungu kuliko idadi ambayo Hitler amewaua Wayahudi. Kwa hiyo wakati tunasikitika na Hitler kuwaua Wayahudi au kumuita dikteta kwa kuua Wayahudi, ilitakiwa pia tusikitike na kizazi cha Wahindi wekundu ambacho kimefutwa kiasi kwamba leo hii ukienda Marekani hata kuwaona ni nadra, kwa sababu walioishika Marekani ni wahamiaji, wazao wenyewe hawaonekani hata katika nyadhifa za uongozi. Uone Wahindi wekundu wakiwa juu katika nyadhifa za uongozi. Ni nadra kumuona Mhindi mwekundu akiwa juu, kwa sababu wako wachache sana, kwa sababu waliuliwa sana katika ardhi yao wenyewe. Tofauti na Hitler aliua Wayahudi katika ardhi yake, lakini wao waliuliwa katika ardhi yao. Idadi ni kubwa zaidi ya Wayahudi waliouliwa na Hitler. Kwa hiyo tunatakiwa tusikitike kwa hawa wote waliofanyiwa mauaji haya. Sasa turudi katika kauli ya Netanyahu kwamba Hitler alikuwa hatoi taarifa. Jamani, historia zipo na hiki nitakachokiongea mnaruhusiwa kwenda kukichunguza, kwa sababu siku hizi mna internet kiganjani, mnaweza kuchunguza, hakuna kudanganyika. Adolf Hitler aliingia madarakani pale Ujerumani, ilikuwa ni mwezi wa kwanza tarehe 30 mwaka 1933. Alipoingia, kwa kuwa alikuwa anajijua kabisa kwamba anawachukia Wayahudi, aliamua kuingia na mpango wa amani kabisa kwa ajili ya kuwasaidia Wayahudi. Ndiyo, pengine hii hufundishwi sana. Hitler aliwasaidia Wayahudi. Mpango huu ilikuwa ni kuandaa mkataba ambao ulipewa jina ukaitwa Haavara Agreement. Mkataba huu ulikuwa unasema kwamba atawasaidia Wayahudi walioko Ujerumani wahame, wahamie katika taifa la Palestina. Kipindi hiko kulikuwa hakuna ardhi inaitwa Israel, kulikuwa kuna ardhi moja tu inayoitwa Palestina. Adolf Hitler akawaambia, mimi siwezi kukaa na nyie hapa kwa sababu of course siwapendi, lakini kabla sijaanza pengine wa kuwaua, haya naongea tu maneno yangu naongeza, lakini kabla ya yote sijaanza kufanya mambo yangu, basi ninawapeni chance ya kuondoka na nitawasaidia kuondoka.
Sasa Hitler aliwasaidia kuondoka kisheria kabisa, tofauti na Netanyahu alivyohutubia dunia na kusema kuwasaidia Hitler, yeye alikuwa anawaua kwa kuwastukiza. Hapana, Adolf Hitler alipoingia tu akiwa na miezi 3 madarakani, aliamua kusaini nao mkataba, na huu mkataba ulisainiwa tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 1933, unaitwa Haavara Agreement. Nendeni fute. Mkataba huu ulikuwa unasemaje? Huu mkataba ulikuwa unasema kwamba Hitler yuko tayari kuwasaidia Wayahudi kurudi Palestina na yuko tayari kuwasaidia pia kuhakikisha wanabeba na mali zao. Hakuwafukuza kwamba ondokeni, ondokeni na nguo zenu. Aliwaambia mpaka mali zenu niko tayari kuwasaidia ili muende nazo, na zile ambazo hamtabeba mtataka kuziuza, niko tayari kuwasaidia katika manunuzi ili zinunulike hapa Ujerumani. Lakini akawaomba kwamba na nyie mkifika kule Palestina, kwa kuwa nitasaidia nyie muuze marais Ujerumani, na nyie mkifika kule mkawe mnanunua bidhaa za Kijerumani pale Palestina zinazotengenezwa na makampuni ya Kijerumani. Wakakubaliana na kutia saini mkataba wa Haavara Agreement. Baada ya hapo, Adolf Hitler akaanza kutekeleza ahadi aliyoahidi wakati anatia saini katika Haavara Agreement. Akaanza kuwasaidia hawa Wayahudi kama alivyoahidi. Hapo hawaui wala nini, akaanza kuwasaidia. Na kweli Wayahudi wakaanza kuhama na kuhamia Palestina. Kuanzia mwaka 1933 waliposaini huo mkataba mpaka kufika mwaka 1939, vita ya pili ya dunia itaka kuanza, Adolf Hitler alifanikiwa kuhamisha Wayahudi zaidi ya milioni, amini zaidi ya 60,000. Hivi ndivyo habari zinavyosema. Wayahudi wengi sana wakahama. Mkataba alisaini na organization za Wayahudi zilizoko pale Ujerumani na zilizoko kule Palestina. Alisaidia. Sasa kuna watu watajiuliza, hawa Wayahudi waliobaki wakauliwa na Hitler, ilikuwaje wakabaki? Nisikilize. Kilichotokea ni kwamba Wayahudi walianza kubaguana wao kwa wao. Habari zinasema wale viongozi waliokuwa wanasimamia huo matekelezo ya wao kuhamishwa, walihakikisha wanaohama ni wale Wayahudi wanaojiweza tu, wakisema kwamba, hivi ndivyo habari zinavyosema, wanataka taifa la Israel litakapoundwa likaundwe taifa lenye watu wanaojielewa, watu wanaojiweza kiuchumi, kielimu, kinguvu, umenielewa, yani nguvu kazi. Kwa hiyo waliacha maskini, waliacha wazee, uwe sijui mlemavu, yani ukionekana wewe ni mzigo unaachwa ili baadaye uje uliwe nyama na Adolf Hitler. Kwa hiyo waliachwa wengi ambao hawajiwezi, wakabebana wengi ambao wanajiweza, kitu ambacho kilikuwa si sahihi kwa sababu inaonekana hawajali undugu, bali wao walikuwa wanajali maslahi. Kwa hiyo walikuwa inasemekana wanatamka kwamba wanataka kwenda kuunda taifa lenye watu wenye nguvu wanaojiweza. Kwa hiyo wakabaki wasiojiweza, na ilipofika vita kuu ya pili ya dunia, Hitler akawaambia, niliwapa chance ya kuondoka, ndugu zenu wamewaacha kwa sababu wamewabagua, sasa ninawala nyama. Ndio Hitler akaanza kuwaua. Kwa hiyo kusema kwamba Hitler hakuwaambia ni uongo. Hitler alikaa nao na kusaini mkataba na kuwasaidia kabisa kuondoka. Lakini pia Netanyahu hawezi kujifananisha na Hitler kwa sababu Hitler Ujerumani ilikuwa ni nchi yake anayoiongoza. Ana uhuru wa kusema anataka kuishi na nani na kuishi na nani, na akaweza kuwafanyia fair kabisa, kukaa nao chini na kuwapa mkataba, wenyewe wakabaguana, wakaacha ndugu zao wengine. Lakini Netanyahu hana mamlaka ya kupapiga Palestina kwa sababu sio ardhi yao. Kwa hiyo anafanya makosa na hana mamlaka ya kumfukuza au kumwambia Mpalestina yoyote ahame sehemu, kwa sababu wale wa Palestina pale wako kwao. Kwa hiyo huwezi ukawaambia kwamba wewe tunahurumia ndio maana unawaambia wahame huku ili ulipue huku. Lakini kitu kingine inavyoonekana, Netanyahu kulinganisha tukio hili la Wapalestina na tukio la Hitler ni vitu viwili tofauti. Hapa inavyoonekana Wayahudi wana hasira zaidi na Wapalestina na Wajerumani, umenielewa, au wazungu wengine wa huko Ulaya Magharibi au Ulaya Mashariki. Yani waliteswa na wazungu kwa kifupi, lakini hasira wanamaliza kwa Wapalestina. Wazungu waliowatesa Wajerumani ndo namba moja kwa kuwauzia silaha pale Ulaya. Umeona, walitakiwa hasira wamalizie kwa wazungu na si wa.